Bwana, mimi nimekuita hapa, nina jambo nataka tuzungumze. Nadhani niliongea pia na Dola kuhusu hilo jambo, nikamwambia aje azungumze na wewe. Sijui kama ujumbe wangu ulifika. Ujumbe ulifika.
Ndio ulifika ujumbe, Dola aliniambia, alinieleza.
Nakupenda sana na itakuwa sio jambo la heri sana kudhulumu moyo wangu kutokuambia neno nakupenda. Nakupenda sana Julieta, naomba niwe nawe kwenye maisha yangu.
Unanipenda kweli au unanienjoy tu kwanza?
Mimi kusema nakupenda na maanisha ninachokisema, nakupenda kweli.
Kweli?
Ya, nakupenda.
Mimi siamini, labda unataka tu nichezee, baada ya hapo unapita zako nje.
Labda nikupe option, unataka nifanye jambo gani uamini kuwa nakupenda?
Wewe si unanipenda? Basi chagua wewe utafanya nini.
Mimi nitafanya kile unachokihitaji.
Ah. Wewe chagua, mimi siwezi kukuchagulia.
Mimi utakachokihitaji chochote kile kilichopo ndani ya uwezo wangu nitakupatia.
Mimi siamini.
Hauwezi kuamini sasa hivi, lakini nipe nafasi, nadhani utaamini.
Sawa, taona.
Nimekubali kweli?
Nimekubali. Kweli.
Nakupenda sana,
Nakupenda pia.
nahitaji kuwa nawe kwenye maisha yangu. Wewe ni msichana mrembo sana ambaye unafaa kuwa na mimi. I love you so much, Julieta.
Nakupenda pia.
Oya, shida nini mwanangu?
Mwanangu, unajua tena mwanangu. Mbona unavyoona tayari Yanga tushatolewa.
Ah, timu yako mbovu, kila siku nakwambia timu yako wewe mbovu. Ah, vipi?
Yaani mwanangu sema nini? Sema nini mwanangu, anayetuponza mwanangu Boka mwanangu Shadrack. Yaani kule pembeni mwanangu kila akipewa pasi nje, kila kitu sasa hivi sasa wapi sasa? Robo hata yani hiyo robo yenyewe
Mnampata Katoje?
Eh, anampata.
Tunampata.
Yule msela yule.
Eh.
Oa kuna pisi anatoka naye mwanangu, wa pisi kali hiyo mwanangu.
Acha basi.
Yupi tena huyo?
Yule dola yule.
Dola namkumbuka Dola pisi fulani vishepu kali yule mtoto anapita pita hapa eh.
Ah, ndio. Ndio.
Ushampata eh?
Nimempata mwanangu eh.
Asa mwanangu umesikia?
Mm.
Asa yule demu kuna mshikaji fulani anamfuatilia mwanangu.
Eh. Yupi tena huyo?
Jamaa fulani ana mawe kinoma mwanangu, anasema ndio hivyo.
Yule jamaa anatokea Mwanza yule.
Ndio huyo huyo.
Msukuma sukuma
Msukuma msukuma huyo.
Yule jamaa anapigwa yule.
Ndio
Anapigwa yule.
Afu demu anamkubali Katojo.
anamkubali Katojo mwanangu.
Basi jamaa atakuwa anapigwa jamaa.
Anapigwa kweli demu matete yule.
Atakuwa anapigwa.
Oh.
Ndo yule mshikaji hana lolote yule.
Nyinyi mnarusha na nyinyi tatizo mmezidi
Umeona?
Oa, mimi nakwambia.
na nyinyi. Wewe umbea
Inarusha, muulize hata mshikaji hapa
Kweli mwanangu.
wanangu, wewe umbea wanangu
anamkumbuka.
Sema nini? Sema nini mwanangu?
naambia.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Hiyo serious. Sema wanawake wana huruma kisela mwanangu.
Ah, kweli mwanangu.
Jamaa ana chochote lakini
Namuona mimi mwenyewe anapita pita hapa viatu vya ovyo mwanangu, kichwani hata saluni haendi mshikaji mwanangu.
ndio hivyo mwanangu.
Mademu ana huruma kichizi mwanangu,
Wana huruma kinoma.
Katokea Mwanza nini mshikaji yule?
shua nakwambia. Sasa huyo jamaa hamna anayepigwa hela ni yule anatokea Mwanza, yani anampa demu kupitia hapa, anapigwa hela demu dola anakubali sana mshikaji.
Ah.
Anamkubali Katojo kupitiliza. Alafu FAILAMU mawe lakini hakubaliki.
Ah.
Mademu ana huruma mwanangu, shua.
Ah, mwanangu,
Shua nakwambia mwanangu.
Yule jamaa si unajua kwa Wasukuma ng'ombe wengi.
mwanangu, dunia hii. Ah, kabisa.
Alafu mashamba analima hata yani hataki kupoteza
Kabisa, kabisa wanangu.
Ah.
chochote, lakini apoteze kila kitu lakini kumpata demu. Demu mwenyewe amkubali kabisa, yani nakwambia. Anamkubali Katojo. Katojo mwenyewe uso wa mbuzi yule.
Da, kabisa wanangu. La.
Jamaa jali.
Yaani udadeki yani bora hata demu kama angefuata mimi au mshikaji wangu hapa.
Sasa naye mshamba yule msikita yule kidiki naye mambo gani?
Sema nini mwanangu? Sema nini mwanangu?
Eh.
Oh, hapa mchongo mmoja. Kama vipi hapa si mazingira ya pesa hatuna.
Kabisa wanangu eh.
Tukamwelekeza jamaa wewe kama vipi si wenyewe tunaweza kufanya kumuelekeza demu.
Eh, kabisa mwanangu, umecheza mwanangu. Jamaa dimbi hilo jamaa, angaa dimbi hilo mshikaji huyo.
Umeona?
Uhakika mwanangu, simuona mikofia yenyewe ishachoka
Ah, kabisa wanangu.
Ah, umeona?
hiyo
Ah, kabisa wanangu.
Jamaa atatupatia mawe yule, mawe anayo.
Kabisa jamaa mjomba na mawe. Ah.
Kwa sababu mshikaji anamkubali sana demu. Kwa hata umwambie shilingi ngapi ya wazi, yupo lazima auze ng'ombe wao wa Mwanza wote.
Ana. Oh. Kampa 50,000 yule mshikaji, kampa 50.
Ah!
50.
Zote.
Oh.
Kubaba.
Ni wanangu, maana sisi sasa hivi uwanjani wanangu, tuende tukaangalize tu mpira bandani sasa hivi mnasemaje?
Oh. Ah, bila kuchoka.
Tuachane na haya masuala ya nini mwanangu, hakika.
Chapo tu wanangu eh. Bado poa wanangu.
Ah, matokeo yale umezingua.
Nani?
Nani hujijui?
Hamna, mimi siwezi zingua. Nilifanyia practical ya kutosha.
Ah, wapi. Sema mimi hivyo nimezingua, ila ngoja nitaangalia angalia siku hizi zijazo nikipambana pambana.
Bwana wapi wewe maisha wewe kila masaa uko na pesa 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 pesa.
Ah, life hii. Lai, sasa wanataka tuishije?
Sio?
Wanataka tuishije?
Mm?
Lazima ila pale mimi nakwambia nakuhakikishia natoboa. Ila sikia sasa.
Eh?
Kuna jamaa amenipatia hela.
Tugawane. Hela ya nini kwanza?
Hiyo hela wewe kugawana haina shida, nitaangalia mazingira. Jamaa amenipa hela anakutaka. Umeona? Sikia sasa na wewe ushaanza kubadilika.
Mhm.
Amenipatia 50,000 keshi kabisa, yani ameingiza mama tanta. So, jina likasoma pale.
Mhm.
Sasa nitaka nije nimfanyie mchongo kwako.
Mhm.
Nataka aishi na wewe. Umeona? Sikia sasa. Yule jamaa akasema kwamba anataka apate urahisi. Yeye akija mambo yao yamenyooka. Usiniangushe sasa hapo kuna 50 FAILAMU.
Ni nani? Ni nani kwanza? Ni nani? Ah, hapana. Yaani huyu hata atoe milioni 10. Siwezi kumkubalia.
Sasa nini hapo sasa hela siwezi nikarudisha, wewe unanisaidiaje? Hebu acha mambo ya ajabu. Hiyo ni 50 ujue, hiyo 50 ni hela ujue.
Hivi wewe unataka mimi nimsaliti Katojo au? Au wewe hujui kama mimi na date na Katojo?
Kuna nadhani nani mali ya mtu iliwa na mtu.
Au unataka niache? Wataka niache mara ya pili, si ndio? Hebu tulia. Siwezi kumkubalia FAILAMU.
Kwa hiyo mimi hiyo hela naifanyaje sasa?
Yeye mtajuana wenyewe, wewe ule usile, mimi kwangu simtaki. Naelewa?
Sema hamna.
Yeah. My boy crush.
Fresh kwema?
Uko poa?
Mnyama FAILAMU mdudu.
Fresh dawa tatu.
Unapotea mwanangu, unapotea.
Kumbe ni fundi mwanangu.
Kitambo hizi kazi mwanangu.
Nilikuwa sijui yani nimefanya imekuwa kama surprise vile.
Eh, ndo hapa kijiweni mwanangu tunapiga piga kazi, tukiingia kule mazingira tena kazi. Si unajua?
Imekuwa kimya, nimeamua mpaka nikuulizie huyu jamaa anakaaga wapi. Ikabidi mpaka nikufuate.
Uniulizie ulikuwa na mishe?
Ile issue tuliongea ile kuhusu yule dada yule Dora.
Bado hujaenda? Ah, wewe naye.
Sijaenda.
Kumbe wewe ulikuwa una shida naye. Yule pale nenda kachukue mali, nishamaliza kile kitu. Mimi nikajua kitambo shachukua mali.
Sasa ukunipa feedback sasa kwamba umemalizana naye, maana ilikuwa kimya hujaniambia.
Ah. Yule pale nishamaliza kitambo, kazi nyepesi ile. Nishamaliza kitambo, wewe nenda kachukue mali, kaishi nayo. Yaani pale unasikia, wewe kuchukua kibajaji, ni kufika kusema madam eh. Kaa kwenye bajaji nalipia, ni wewe sasa kama nilivyokuelekeza. Moto wa aina gani? Luminous, nani Luminous? Tutachagua.
Ila mwanangu siamini. Unajua siamini. Sije nikaenda nikapoteza nauli yangu pale, nafika na bajaji afu demu anakataa.
Sasa hapo wewe ukishindwa kuniamini mimi, basi hata kazi usingenipatia. Ila mimi kazi ninayoifanya najiamini. Pale wewe ni kufika kuchukua mali ni kwenda nayo. Ni wewe sasa. Maisha ni kujiongeza mzee, au unasema?
Ila ndugu yangu akikataa ndugu yangu, nitaondoka na hii.
Eh. Hey.
Hii nitaondoka nayo.
Yaani wewe usiwaze. Mimi nakuruhusu akikataa, ondoka hata na kibanda kizima.
Nitachukua kichwa cha yangu.
Mimi nina uhakika na hiyo kazi ninayoifanya. Nimepindua meza. Kwanza huwezi amini, mpaka jamaa sasa hivi hawana mawasiliano. Juzi kati hapa jamaa mshikaji wangu yule Katojo ninaye pale hivi anataka kuwasiliana naye.
Kweli?
Kila text demu ajibu. Kila mimi namwangalia na mcheki tunasema huyu jamaa kashapinduliwa meza.
Kwa wamegombana.
Mimi nimekwambia mimi ni mwamba, nimeanzia kwanza kugombanisha. Nimegombanisha afu nikaseti. Kwa meza imepinduka kabisa. Pa! Ni wewe sasa na uwanja. Golikipa huyu hapo mpira unao.
Basi hamna shida.
Kufunga ni wewe.
Sisi nina buku ningekupa ya maji.
Jiongeze, hao ndo mambo sasa.
Hela yenyewe ndo hamna sasa. Hiyo hela nilikupa yote ndugu yangu, hata hiyo hiyo inatosha.
Oh,
Utakata. Mimi bwana nashukuru kwa ushirikiano.
ndio bwana.
Mimi nataka nirudi sasa.
Wewe nenda unasikia? Usifanye wewe nenda kachukue mtoto nenda naye. Na masuala kusema sijui urudi ukajipanga nini. Ukitoka hapa. Pita pale mitaa yao pale, angalia kama yupo ofu, chukua mali.
Basi hamna shida, ngoja nikatafute kabisa bajaji.
Hamna noma. Uzuri tu karibu na barabara, hapa bajaji mkono mmoja, bajaji imesimama, mwendo ni wewe sasa.
Basi poa.
Hamna noma mwana.
Fresh.
Poa mwanangu aisee.
Bawa.
Yeah.
Wewe twende bwana.
Ah, siwezi.
Aisee, sikiliza sasa nikwambie. Yaani kama mmeungana na watatu kunitapeli, nywele yangu mtarudisha. Yaani mtarudisha.
Wakati wewe unampa hela, sijui unamhonga, sijui unafanya nini, mimi nilikuwepo.